Ambao wamenyamaziwa na wapenzi wao bila sababu. Yani mpenzi wako tu amekublock ama hataki tu mawasiliano na wewe, hajakublock, lakini ni yule mtu ambaye anakublue tick. Mlishaona hiyo kwa WhatsApp, anaingia kabisa, unamuona online, ukimtumia ujumbe anakublue tick na ajibu, ama wakati mwingine hata asifungue, lakini unamuona yuko online anapost status na nini hivyo. Na ukijaribu hata kufuatilia watu wako wa karibu, wanakuambia kabisa huyu mtu hana shida yoyote, yupo ni mzima wa afya nini, lakini wewe unashindwa kuelewa nini chanzo ama tatizo nini. Ama wakati mwingine anaweza kawa tu anakupokelea simu anakujibu, lakini sio kama vile mwanzo ambavyo mlikuwa, yani sio kama vile ambavyo mlikubaliana mwanzo, na imekuwa ikikuumiza sana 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 sana. Sasa nitakuelekeza vitu ambavyo vitaweza kukusaidia kurekebisha hayo mahusiano na mkawa sawa kama vile awali, yani kama vile ambavyo wewe ulikuwa unatarajia ama ulikuwa unapenda. Kwa hiyo mgeni ambaye unanitembelea, hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe chini ya hii video. Angalia tu hapa, utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza, lakini kuna kengele itakuja pia utabonyeza hiyo, itakusaidia wewe kupata vipindi vyangu kwa wakati. Kila ninapoweka vipindi basi utakuwa kwanza kupata. Nitaanza njia ya kwanza, tutatumia glass, tafuta glass yoyote. Tutatumia pen, lakini tumia peni nyekundu. Tutatumia karatasi, hakikisha unapata karatasi jeupe na utaandika sasa majina ya huyo mtu. Majina utayaandika kama hapa nimeandika John Hassan, John Hassan, utaandika mara 7 kushuka chini. Hakikisha unapata kikaratasi cheupe ambacho utaweza kuandikia, na hicho kikaratasi hakikisha ukatie mkasi, katia mikono yako mwenyewe. Yaani kama utapata karatasi, hakikisha hilo karatasi unalikata kwa mfumo huu kama ninayoelekeza hapa. Litakuwa karatasi kubwa la A4 jeupe, kata tu kichonge kikaratasi ambacho kitatosha majina 7, kiwe kwa mfumo huu. Tafadhali usikatie mkasi wala wembe. Narudia tena, itakuwa ni namna ya kujitenganisha. Sasa ukishaandika haya majina, hakikisha unakuwa na manukato yako yoyote, iwe perfume, yani kuwa na manukato yako yoyote ambayo ulikuwa unayatumia kipindi uko naye, yani harufu fulani ambayo alikuwa haikosi kila unapokuwa nayo harufu alikuwa nayo. Kumbuka manukato huwa yanatengenezwa na mimea mbalimbali. Kwanza inatakiwa kama unatamani sana mpenzi wako, kama ni mtoto wa kike unatamani sana mpenzi wako awe anavutiwa nawe, pendelea kutumia perfume ya maua rose ama perfume ya vanilla. Hiyo ni nzuri sana kwenye mapenzi. Mwanaume unaweza ukatumia hivyo, unaweza ukawa unatumia perfume ya maua rose kama kawaida, kwa sababu hilo ni ua la upendo, hakuna mtu ambaye hajui. Kwa hiyo nimeshakupa siri ambayo itaweza kusaidia unapokuwa na mpenzi wako, basi kuna utulivu ambao anaupata. Hata kama mlikuwa mnagombana gombana, kuna namna fulani kutakuwa kuna utulivu. Basi hayo manukato yako utapaka kwenye hilo karatasi lako, paka vizuri hayo manukato yako, yapake. Ukishapaka, kama ni perfume pia utapulizia tu kama kawaida. Kama ni wewe utakuwa na perfume yako utapulizia tu kama kawaida hiyo perfume. Ukishamaliza ili karatasi, kunja kukuelekea wewe, likunje kabisa hivi kukuelekea wewe na nuia unachotaka wewe. Ukishamaliza nenda chini ya uvungu wa kitanda chako, chukua na hilo glass utafunika. Hakikisha ile karatasi unalikunja vizuri. Hapo sijakunja, sio pana, litoshi, kwa hiyo ndio maana liko utakwenda utafunika hili karatasi, utalifunika chini, weka chini ya uvungu wa kitanda chako. Kuna wale wanaosema gao mimi sina kitanda. Sasa kama una kitanda, hakikisha unafunika sehemu yoyote ambayo haitabuguziwa. Funika ile karatasi kwa muda wa siku 7 au siku 21 kwa jinsi utakavyoongozwa wewe, kama ni siku 7 ama siku 21. Na unapofunika hakikisha unanuia vile unavyotaka, muite majina yake vile unavyotaka, na useme asiweze kupumua, asiweze kujisikia vizuri kila atakaposikia harufu yoyote ile, asiweze kuwa na amani. Harufu yoyote atakayo ihisi karibu yake, basi ije harufu yako, yani ile harufu ambayo mlikuwa mkikaa karibu alikuwa anaifeel. Kama ni mwanamke, sema kabisa kila atakapokutana na mwanamke yoyote ambaye amepulizia manukato yoyote yale ama ametumia manukato yoyote yale, basi asikie ile harufu yako, ahisi ile harufu yako wewe, sio harufu ya huyo, yani iwe inajigeuza, yani yeye ana feel, yani kila akipata yale manukato anaanza kufeel yale manukato yako wewe ambayo ulikuwa unatumia kipindi uko naye. Kwa hiyo hii ni namna ya kwanza. Ukishamaliza sasa, ukishamaliza utafunua, yani hizo siku 21 ndio utakuja kutoa ili glass na ili karatasi. Inategemeana yani wewe mwenyewe inategemeana sasa kwa upande wako, nyota yako unatumia nguvu gani, yani nguvu yako ya asili kinyota. Kama ni moto utachoma moto, kama ni ardhi utafukia kwenye ardhi, kama ni hewa utachoma, utapeperusha.
Hivyo hivyo kama ni maji, basi utakwenda sehemu yoyote ambayo yenye maji, utafanya kitu chochote kile, utakwenda kuiweka kwenye maji. Yaani unaweza ukafunga vizuri pia ukatupia ndani ya maji ili uweze maji yoyote, kama ni bahari ni wapi, sehemu yoyote ile unaweza ukaenda ukatupia ili karatasi huko. Kwa hiyo utapata matokeo ya haraka sana. Lakini kwa wewe ambaye hujui masuala ya nyota, hujui chochote kuhusiana na nyota, tumia nguvu yoyote ile, tumia hali ya kuchoma. Yaani choma, ukishamaliza yale majivu ya peperushe. Kama mazingira yako yanakubana, tumia chochote kile, unaweza ukachimba tu hata chini ukafukia, ukasema maneno yako wewe unavyotaka wewe, ukachimba shimo ukafukia. Kwa hiyo hiyo ni namna nzuri ya kuweza kumrudisha mpenzi wako kwa haraka sana. Sasa nakuja namna nyingine ya pili ambayo inaweza kukusaidia wewe kumrejesha mpenzi wako pia kwa haraka sana. Njia nyingine ni njia ambayo ina miujiza mikubwa sana na ni njia ambayo itakushangaza sana. Hii itatumia simu pekee na wewe kutenga muda wako asubuhi unapoamka, asubuhi na jioni unapokwenda kulala. Hii njia iko hivi: hakikisha unakuwa na simu yako. Hakikisha unakuwa na simu yako. Simu yako, mfano simu yako ndo hii, natolea mfano, simu yako ndo hii, utafungua jina la huyo mpenzi wako. Watu wengine wanasema, sasa mbona unatuonyesha simu yako? Jamani, siwezi kuonyesha simu yako afu nionyeshe namba za watu, ikawa mtihani, maana kuna watu wako wanaweza wakakopi namba sasa kujaribu kuanza kuzipiga. Sasa hapa nitafungua labda hapa 07889, jina hapa hiyo John Hani Hamisi. Ya, nitatolea mfano. Hii ndo simu. Umefungua ule upande ambao unaseviaga namba. Hapa kunakuwa kuna namba, hapa kunakuwa kuna John. Fungua ili eneo kama vile unataka kuedit jina. Sasa kwa wale ambao hamjui kuedit majina, hapo sasa ndio itakuwa mtihani. Hii spell itawashinda. Lakini kwa wale wanaojua kuedit, nenda kama unataka kuedit jina la huyo mtu. Kama uliandika my dear, my love, futa. Andika majina ya huyo mtu kamili ambavyo unayajua wewe. Kama unajua jina lake na mama yake, andika. Kama hujui, andika majina unayoyajua wewe. Yaandike kabisa majina unayojua wewe ikiwa pamoja na hiyo namba yake. Asubuhi unapoamka, kitu cha kwanza fanya dua kulingana na imani yako wewe. Ama tuseme unaweza yani vyovyote vile kulingana na imani yako, kama unaabudu unafanya fanya, yani vyovyote vile utakavyoona wewe, vyovyote vile kulingana na imani yako wewe. Kama kuna namna fulani wewe mnafanya kwa kutumia tamaduni zenu, mila zenu, unapoamka asubuhi hakikisha unafanya hivyo. Ukishamaliza kufanya hivyo, toa shukrani. Toa shukrani kwa kila kitu ambacho umejaliwa. Ili swala la shukrani nishalisemaga mara nyingi sana. Hufanikiwi kwa sababu huna shukrani. Kwa hiyo hakikisha unatoa shukrani. Shukrani ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ukishaandika, umeshatoa shukrani, umemaliza, shika hiyo simu yako. Muite huyu mtu, muite hata mara 7, muite John fulani, John mzaliwa na fulani, mimi ni mpenzi wako fulani fulani, na kuita hapa. John mzaliwa na fulani, mimi ni hivi hivi, mzaliwa na fulani, na kuita hapa. Yaani muite mara 7. Ukishamaliza sema, wewe John, nakuamuru kuanzia leo utakaposhika simu yako, yani popote pale utakaposhika simu yako, yani usiweze kuitumia simu yako kwa amani bila kunitafuta mimi. Mpaka utakaponitafuta mimi, mpaka utakapozungumza na mimi, basi ukawe na amani. John, popote pale utakaposhika simu yako usiweze kuwa na amani mpaka uishi na mimi, ama ukae na mimi ufanye hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo utazungumza hivyo unavyotaka. Ukishamaliza pulizia pumzi yako mara 7. Kwanza nimesahau. Hizo zote naweza kufundisha kuanzia mwanzo. Kabla ili karatasi hujalifanyia chochote kile, yani hujaliweka nyuma cover ya simu ama hujalifunikia na glasi, pulizia pumzi yako mara 7. Huwa ina nguvu sana. Kwa hiyo ukishanuia kwenye hiyo simu yako, umenuia, pulizia pumzi kwenye simu yako mara 7. Yaani unapulizia sasa kwenye hayo majina pamoja na hiyo namba. Ukishamaliza endelea na mambo yako. Haina haja ya kukaa kama umebandika maharage. Kwamba mbona sasa nitafute? Mbona hawa walinidanganya? Mbona sasa nitafuta? Hutakiwi kufanya hivyo. Usifanye kama umebandika maharage motoni. Wewe fanya relax, acha ulimwengu ufanye kazi. Ulimwengu unasikia. Kwa kama utafanya huku unajisikia furaha, unajisikia na amani, unaendelea na mambo yako na unakumbuka, usikumbuke tu yale mabaya aliyokufanyia. Kumbuka kuna mazuri, mtu afanye tu mabaya, kuna mazuri pia. Kwa hiyo kumbuka yale mazuri ambayo mlikuwa mnafanyiana hivi na hivi hivi na hivi. Endelea na mambo yako, sikiliza nyimbo nzuri za kukufariji, za kukutia, yani za kukutia ile furaha, na maanisha sio kwa sababu umeacha ndio unaanza kusikiliza nyimbo sijui za huzuni, oh sijui nini nini, unaanza kushusha ile nguvu yako ya ndani, haitakiwi. Sikiliza movie nzuri, sikiliza kama ni angalia movie za kuchekesha, angalia movie ambazo zinaonyesha watu wanapendana. Kwa hiyo moja kwa moja ile nguvu yako ndani yako itakuwa ni nguvu kubwa sana ya upendo, na huyu mtu hatachelewa. Hii nilioifundisha ya simu, ukisikiliza unaweza kuona kama ni ya kuchekesha, lakini imesharudisha ndoa za watu, leo imeshawafanya watu wako kwenye ndoa zao, imewafanya watu walioblokiwa wameshaniblokiwa. Haitumii nguvu kubwa, lakini ndivyo ilivyo na ina nguvu kubwa sana, kwa sababu simu ni kitu pekee ambacho mtu lazima, yani kiamka asubuhi mwingine hata hajatoa tongotongo ameshashika simu. Kwa hiyo kama simu inapendwa kiasi hicho, ina maana ukiitumia kuna nguvu kubwa ya kuconnect wewe na huyu mtu wako ambaye hataki mawasiliano na wewe. Na imani nimefundisha vitu vingi.
Na utakuwa umejifunza jambo, na kama kuna namna fulani unaona nimekugusa ama ulikuwa unapitia hiyo changamoto, basi unaweza ukalike kutoa shukrani, lakini pia unaweza ukacomment chochote kile, kuuliza swali, ama kama nimekuponya utasema hapo kwamba nimeponywa, ama mimi ni mshindi, mimi nitaolewa, mimi nitarudiana na mume wangu hivi na hivi. Jiambie maneno ya ushindi, jiambie maneno mazuri, mimi ni mwanamke mzuri kwa mume wangu fulani fulani, haoni mwanamke mwingine kokote huko akipita. Jiambie maneno mazuri. Hata kama ni mwanaume, sema kabisa kwamba mimi ni mwanaume wa kipekee kwa mwanamke wangu fulani fulani, haoni mwanaume mwingine yoyote. Kila mwanaume anayemuona anaona sura yangu. Penda kujiambia hayo maneno mazuri, kaa kwenye kioo, jiambie maneno mazuri, yani jiambie yale maneno mazuri kuhusiana na kama ni mahusiano na nini. Kuna namna fulani utaanza kuona nguvu ya ajabu na utaanza kutuma ujumbe moja kwa moja kwa huyo mtu wako. Na nitakupa kitu rahisi uone kwamba kama utakuwa unapenda kujitamkia maneno mazuri, basi utakuwa unaunganisha nguvu yako ya kiroho na huyo mtu kwa 100% haraka sana. Kama utakuwa unaongea maneno, kuna namna fulani unaongea maneno mazuri ya kumuita. Ni wewe vile ambavyo wakati mwingine kipindi mapenzi yako vizuri sana, yani ile nguvu ya upendo iko vizuri sana. Kuna wakati ulikuwa ukitaka kutuma message unakuta amekutumia. Kuna wakati ulikuwa ukitaka kumpigia simu unakuta tayari ameshakupigia simu. Kwa hiyo ndo kitu ambacho nakimaanisha hapa. Kwa hiyo jitahidi sana kurudisha hiyo nguvu ambayo ninaielezea hapa. Kwa hiyo unapokuwa mnyonge, unakuwa na hasira, chuki, hofu, unamfukuza. Yani ile nguvu ya ndani inakimbia. Ama tuseme hata nguvu ya Mungu pia ikaagi sehemu ambayo kuna dhoruba, inakaa pembeni kabisa. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa vizuri na jambo lako liende vizuri, basi jitahidi sana kutengeneza upendo ndani yako. Tengeneza upendo ndani yako, ndipo upendo mwingine utakufuata. Ndio maana wanasema ukijipenda wewe, watu wengine watakupenda, lakini ukijichukia na watu watakuchukia zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo nawaelekeza hapa muweze kuitumia ili muweze kufanikisha jambo lenu. Kwa leo mimi naishia hapa, tuonane wakati mwingine na kwaherini.